Best Quality Tanzania Limited Production.
Hali tunaomba kila siku, mbona Mungu
Hata kifo cha baba yako ni uoga.
Kama wewe ungekuwa na akili ungethamini kazi, sio msiba wa marehemu babako.
Sikubali kuwa msindikizaji.
Uliponiona mara kwanza uniamini.
Catherine ni demu fulani ambayo yupo kwa ajili ya pesa.
Mbona umevaa nguo za mfungo?
Nipe maji kwanza.
Unatakiwa kufunga mkanda barabara.
Yaani hapo nakupinga kabisa.
Usije ukajikuta umeingia kwenye matatizo.
Watu wanaweza kukuhisi vibaya.
Mimi naona nimeshaharibikiwa na maisha.
Na hata stahiki zako inabidi zipotee.
Huyu jamaa haulisi mawe.
Yule jamaa ni jambazi tena wa kutumia silaha.
Kubadilisha unaiba.
Tulia hivyo hivyo.
Kanuni na sheria zimeundwa ili maisha yaendelee, na ndio maana wakati fulani zinavunjwa kwa ajili ya maslahi fulani.
Who will store and fight back for the law? Hits back. No escape.
Nadhani unajua unachotakiwa kufanya.
Ndio najua.
Good.
Hakikisha ufanye makosa.
Sitaweza kumsamehe.
Mimi nikatumia udhaifu wako.
Ungependa kufanya nini?
Lazima nilipe kisasi.
Mama tu.
Hits back. No escape. He was a very good man, but he was convicted murderer, and the judgment is done, is done, is done. He is innocent. He was behind the bar, but his mission must be done. Hits back. No, no, escape, escape. The escape was for revenge, revenge. The broken arrow was for revenge, revenge. And his mission is not accomplished yet. Yet.
Nampasua ubongo. Kwa nini uliua? Ninaonekana muuaji.
Kinachofuata ni mimi kuuawa.
Pasua ubongo.
Mwache mtoto. Na huwezi kukuta watu wanauana wakati wanaopenda.
I'm sorry bro. I'm sorry Steve.
Hits back.
Siku zote mwanaume shupavu anatakiwa kuishi na njia mbadala, sio kutegemea njia moja.
Hits No escape. Stanley Msani, Yusufu Mlela, Hemed Suleiman, Chuchu Hans, Khalfani Ahmed, Ramadhani Mohamed, Grace Mapunda, Bakari Makuka na wengine wengi, na wengine wengi, na wengine wengi. Hits back. No escape. Hits back. No escape. Human's heart is just like wild wind that you cannot catch.
Ninakuonya kwa mara ya mwisho. Tuoneshe
Kusababisha maafa, uharibifu mkubwa wa mali na kutishia usalama wa maisha ya raia katika eneo hilo inahesabiwa kuwa ni tukio la kipekee na la aina yake tangu shughuli za uchimbaji madini kuanza katika eneo hilo miongo kadhaa iliyopita. Kufuatia hali hiyo, serikali iliamua kuunda kikosi maalum cha kuzuia machafuko na baadaye kuamua kuwarejesha nyumbani waathirika wote wa tukio hilo.
Dalili zote zinaonyesha kwamba mume wako tayari ameshafariki.
Nahisi jina langu limeandikwa katika kitabu cha jana.
Nami nakuondolea dhambi
Kwa sababu msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi.
Kwa kifo na ufufuko wa mwanaye.
Sala yako ukiifanya itakubalika.
Uende kwa amani.
Usilolijua ni sawa na usipolijua.
Na huu ndio msala wako. Tubu Father. Anayestahili kutubu kwanza ni mimi.
And the wind.
The wind must be hunted. Na nikachukua. Siko salama.
Human's heart is just like wild wind that you cannot catch. Catch.
Maovu yanazidi kutendeka mbele ya macho yetu.
Na ili ufanikiwe ni lazima uwe ni mmoja katika mtandao.
Maovu yana nguvu sana kuanzisha.
Kila kona inanuka.
And the wind.
The wind must be hunted. Kwa ishara hii, Father Adriano tunaye tena duniani.
Whom do I trust?
Haustahili kuwa hapo, unataka niwe wapi?
Hebu jiangalie vizuri.
Unakaa hapa kila siku kusikiliza dhambi za waumini wako. Hata Yesu alikula pamoja na wenye dhambi.
Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe?
You're stupid.
And the wind.
Mtu au shetani?
Unaweza ukajibu swali lake?
Hata sisi ni binadamu pia.
Nilikuwa nafahamu.
Ni nani
Stop joking bwana.
Mimi shida yangu moja.
Uliwezaje kusahau kiapo cha mtume wako mpaka ukatenda dhambi kubwa kiasi hiki?
Maisha ni kupata na kuhakikisha uko na.
Kwa nini mtu akifanikiwa asifurahie na wenzake?
Hemed Suleiman, Khalfan Ahmed, Juma Mrisho, Grace Mapunda
Yusufu Mlela, Salma Jabir, Steven Balozi na wengine wengi, na wengine wengi.
And the wind.
The wind must be hunted.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Hodi! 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 Hodi ndani. Hodi! Watu mnalala kama mmekufa bwana. Watu na shughuli zetu sisi bwana. Nani? Mna usingizi mnono kabisa. Toto kabisa mnajisahau kama mnalala kwenye nyumba ya watu ambao hamjalipia kodi.
Shikamoo baba.
Kilichonileta hapa mimi sio salamu. Na mimi na watoto 9 kuniamkia. Kwa hiyo mimi sio maskini wa salamu. Nadhani unafahamu kilichonileta asubuhi hii. Unakumbuka kwamba toka mkataba wako umeisha sasa hivi ni mwezi wa pili. Sasa kilichonileta hapa mimi ni kodi yangu na sio kitu kingine.
Hilo nalifahamu mzee wangu.
Sikiliza binti, mimi ni mtu mzima na unafahamu kabisa kwamba sina ajira. Ajira yangu mimi ni hizi nyumba. Nina mke na nina watoto nasomesha. Sasa unaponiletea jambo lingine mimi sikuelewi kabisa.
Lakini mzee wangu, mimi nilikuwa na matatizo na matatizo yangu unayafahamu fika baba wangu.
Sikiliza binti, wewe kila siku ni mtu wa matatizo. Ina maana wewe ndio mwenye matatizo peke yako hapa duniani. Kama ingelikuwa watu wote wenye matatizo silipe kodi, ina maana mji mzima basi watu wasingelipa kodi. Sio maana ninachotaka ni kodi yangu, si vinginevyo.
Please baba wangu, naomba unisikilize.
Wewe siku zote umekuwa ni mtu wa visingizio. Ongea na kusikiliza.
Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunipa muda mwingine mrefu uliopita wa kuweza kujitafuta, lakini bado sijafanikiwa. Nilikuwa naomba uniongezee mwezi mwingine, nitakupa tu baba.
Nikupe tena mwezi mwingine?
Ndiyo mzee.
Yaani nikupe mwezi mwingine? Siwezi. Tena sema mimi siwezi. Siwezi kukupa mwezi mwingine. Sikiliza binti. Mimi ninakupa leo kutwa nzima mpaka jioni. Kama nisipopata kodi yangu kesho, kweupe unakuta viungo vyako vikunja.
Za asubuhi.
Una bahati umeniwahi kweli, nilikuwa nifuate chai huko huko kabla haijaisha utamu.
Nimekuona umewahi kuingia ndio maana nikaamua nije nikuletee.
Kwa hiyo usiniambie mimi ni mfanyakazi wa kwanza leo kunywa chai yako.
Inawezekana ukawa mtu wa kwanza.
Asante.
Karibu.
Thank you. Modesta, mbona kama hauko sawa? Una tatizo?
Matias, niko sawa lakini na tatizo kidogo linanitatiza. Halafu nashindwa kabisa kulipatia ufumbuzi.
Tatizo gani labda?
Ni tatizo la kodi ya nyumba. Hivi ninavyokuambia, mwenye nyumba yangu amekuja nyumbani asubuhi anataka pesa yake. La sivyo atanifanyia kitu ambacho mimi wala sitoweza kukielewa. Na jinsi ninavyomjua mkorofi, sasa sijui nitapata wapi hiyo pesa na mimi sina.
Oh, pole sana Modesta.
Asante, lakini bado sijapoa. Maana jinsi ninavyomjua yule mzee, akikwambia anataka pesa yake siku fulani, basi siku hiyo hiyo apate pesa yake, bila hivyo anakuadhiri.
Lakini sasa kwa nini basi asikupe hata muda kidogo? Kwa sababu leo kesho huo muda ni mfupi sana.
Matias, nimejaribu kuongea naye lakini amekataa kunisikiliza.
Mimi I wish hata ningekuwa na uwezo ningekusaidia eh? Lakini sasa hivi mimi mwenyewe pesa sina, ila labda nijaribu kuongea na bosi. You never know, tunaweza tukatafuta namna ya kukusaidia kwa sababu tatizo lako wewe ni kubwa.
Mati, asante sana. Asante sana yani Mati. Yaani mimi hapa ninavyokuambia nilikuwa hata sijui nilikuwa natamani kwenda kumwambia bosi lakini nilikuwa hata sijui hata nitaanzia wapi
Unajua wewe ni mfanyakazi hapa, na kawaida ya wafanyakazi wa kampuni moja ni kumsaidia mwenzao anapokuwa na tatizo. Kwa hiyo wewe acha mimi nizungumze na bosi, then yeah, itakavyokuwa mimi nitakujulisha, ila wewe usiongee naye chochote, sawa?
Simwambii.
Hiyo kazi niachie mimi, sawa? Wow. Sasa niache niendelee na kazi, ila nashukuru sana kwa kunifanya leo nimeweka rekodi ya kuwa mfanyakazi wa kwanza kabisa kunywa chai yako tamu.
Shikamoo bosi.
Marhaba. Jambo Modesta.
Yeah.
Modesta, baadaye ukimaliza kazi zako nitakutuma.
Sawa bosi.
Habari za asubuhi bosi.
Ah, salama.
Ndio.
Za kazi.
Nashukuru.
Ndio.
Ndio, bosi, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Okay.
Kuna tatizo kidogo
Lipi tena?
linamhusu mmoja kati ya mfanyakazi mwenzetu hapa ofisini, na ni kuhusu makazi. Kiukweli anatakiwa alipie kodi ya mwaka in 24 hours. Sasa kidogo hali yake si nzuri na anahitaji msaada wetu.
Nafikiri hilo ni tatizo kubwa sana na linahitaji kufanyiwa ufumbuzi haraka sana. Ni nani huyu?
Ni Modesta bosi.
Oh. Yule binti ni mchapakazi sana na inabidi tumshughulikie swala lake kusudi tumpe moyo azidi kufanya kazi kwa juhudi sana.
Ni kweli.
Basi nafikiri Matias, niachie hilo swala, mimi nitalishughulikia. Tena nitalishughulikia haraka iwezekanavyo.
Aha. Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo bosi, na naomba nitangulize shukrani kwa niaba yake.
Haina kazi.
Ndio sisi kusaidiana bwana.
Haya, kazi njema.
Asante sana.
Haya.
Tayari bosi, nimemaliza.
Okay, tayari ushamaliza kazi zako eh? Okay, kuna mzigo huu. Naomba unifikishie nyumbani kwangu. Sawa.
Sawa, lakini mimi nyumbani kwako sipajui.
Yupo dereva wangu pale, nampigia simu anakupokea pale anakupeleka.
Sawa. Ah, Lucky Kitchen.
Mbona leo mapema sana leo?
Kuna sehemu nimeagizwa na bosi naenda kupeleka huu mzigo.
Ndio. Ndio.
Ila siku hizi naona unapendeza nini, mambo yako super.
Nimelipenda tu geti yani, nimelizika na kazi.
Nani huyu? Nani yuko wapi? Driver.
Dereva yupi? Maana madereva wengi hapa.
Driver wa bosi.
Dereva bosi.
Ah, nenda usubiri nje.
Ya, nimeona bora tuongozane pamoja tu.
Ah, kwani bosi na wewe unaelekea kwako nyumbani?
Ya, naelekea nyumbani na ndio maana ukaona bora tufuatane pamoja tu.
Sasa bosi, kwa nini nisingekupa huu mzigo ukaondoka nao tu, halafu mimi nikabaki nikaendelea na hizi kazi ambazo zimebakia hapa?
Mimi si bosi wako na mimi ndio niliyokutuma kazi za nje ya ofisi. Sasa wewe una wasiwasi gani? Sitoshe uko pamoja na mimi Modesta. Ondoa shaka, wewe ingia tu. Ingia twende.
Nyumbani, karibu sana. Karibu keti, karibu keti. Eh? No, usiketi, nenda uketi pale. Kaa, Modesta. Ondoa shaka, hapa mimi ndio nyumbani kwangu. Sikia Modesta, eh? Nadhani hujawahi kufika hapa nyumbani kwangu, eh? Si ndio? Basi karibu sana. Mimi sina mengi zaidi kwamba nakukaribisha na no, hiyo bahasha kaa nayo. Kwa sababu ungejua hiyo bahasha ndio ina kila kitu Modesta. Najua una matatizo ya hela, una matatizo ya kodi ya nyumba. Sasa hiyo bahasha ndio ina kila kitu chako. Cheki yako iko humo. Na mimi nakutengenezea maisha uishi maisha ya kifahari kama watu wengine.
Asante sana bosi, asante sana.
No. Usikae Modesta, eh? Usikae, ujue Modesta, ujue mimi nataka kukutengenezea maisha mazuri sana. Unaona eh? Na unajua mtoto una nywele vizuri wewe. Kwa hiyo mimi nakutengenezea maisha mazuri uishi vizuri kama watu wengine wanavyoishi. Sasa ondoa shaka. Sasa katika hilo, ujue siku zote binadamu wanasema kwamba atakayekusaidia na wewe msaidie. Kwanza subiri kidogo. Unatumia kinywaji gani? Maana hapa kuna wine, kuna vinywaji vyote vipo hapa.
Hapana bosi, asante, sihitaji kinywaji chochote.
Hata kinywaji kidogo. Ah, Modesta.
Asante.
Kuna vinywaji hapa nikupe angalau hata wine kidogo.
Hapana, asante.
Ah. Sasa unafikiri mimi nataka kukutengenezea maisha mazuri sana Modesta. Unajua eh? Na katika hili mimi tunakuwa pamoja. Hebu kwanza tulia Modesta. Ondoa shaka.
Hapana bosi, naomba niondoke.
No. Naomba unisikilize kwanza, sawa?
Bosi, naomba.
Hebu kwanza Modesta. Hebu ondoa shaka.
Hapana bosi, naomba niondoke.
No. Hebu sikiliza kwanza, no.
Hapana, sitaki.
Naomba unisikilize.
Bosi, sitaki.
No. Kuna vitu vingine inabidi unisikilize Modesta, sawa? Sasa wewe unataka kukimbia kimbia. No. Hebu kaa. Huwezi mimi kunifanyia hivi. Haki ya Mungu tena Modesta. Wewe mimi kunifanyia hivi. Wewe mimi kunifanyia hivi. Wewe huwezi mimi kunifanyia vitu kama hivi sasa. Mimi nilijua tu lazima utarudi. Mimi ndio bosi. Lazima utarudi. Mimi ndio bosi wako Martin. Ah. Mke wangu. Habari za huko tokako?
Martin, hivi kuna nini kinachoendelea humu ndani?
Hamna kitu, hamna kitu.
Martin, mbona uko hivyo?
Umeletea nanasi?
Kuna nini mume wangu?
Mambo iko vizuri tu.
Uko vizuri? Na huo mkanda mbona uko wazi?
Unajua mke wangu, hizi nguo nazo bwana, hizi siku hizi zinashuka shuka tu ovyo.
Alafu si kawaida yako kurudi nyumbani saa hizi mapema namna hii.
Kuna ubaya mimi kurudi nyumbani sasa hivi? Si nyumbani kwangu.
Na huyu mwanamke na amefuata nini humu ndani?
Hayo tutaongea baadaye mke wangu, tutaongea baadaye.
Hapana, siwezi kukubalia uniambie tuongee tu baadaye. Nataka kujua huyu mwanamke humu ndani kafuata nini? Na ni nani? Eh? Na hili koti.
Nakwambia tutaongea baadaye.
Martin! Naomba hebu ngoja kwanza.
Naomba changu niondoke. Kama huna mimi nijue hatua gani nitazichukua.
Mzee, naomba nipe muda.
Sitaki kusikia jambo hilo. Na nilisha kuambia kabisa kwamba kama nisipopata kodi yangu mimi najua hatua gani nitachukua, na utanijua kama mimi ndo kabu.
Modesta, njoo mara moja. Safi tu. Na ujumbe wako. Modesta. Modesta. Modesta! Nadhani hutakiwi tena katika eneo hili. Unaweza kwenda.
Ah, samani, naomba kuonana na Matias.
Matias hayupo ofisini leo. Yuko nje kikazi. Nasikitika huwezi kumwona. Unaweza kwenda. Go!
Ukiona hivyo bibi, ujue mji umekushinda. Ondokeni mtuache sisi wenye mji wetu tuliozaliwa hapa mjini. Mnang'ang'ania nyumba za watu wakati hamna hela. Oh, nalo bibi.
Modesta. Jisikie huru, hapa ndo nyumbani na ningependa uwe free kabisa, sawa? Na utaishi na mimi hapa mpaka mambo yako yatakapokuwa yamekaa sawa.
Kiukweli Matias, hata sijui nitumie neno gani ili kuweza kukushukuru, lakini kiukweli umetokea kama malaika na kuweza kunisaidia. Nilikuwa tayari nimeshaathirika, ila nakushukuru sana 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 zaidi ya sana.
Usijali, na ni vema sana kushukuru, kwa sababu binadamu kama unashindwa kumshukuru binadamu mwenzako, ni vigumu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe huna budi kumshukuru Mungu kwa kukutanisha na mimi ambaye natambua nini maana ya matatizo.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yaani hata lile wazo la kukupigia wewe simu sikuwa nalo kabisa, lakini lilinijia tu ghafla, nikajikuta nikikupigia simu. Na ndio hapo unanisaidia.
Ila sijajua na mipango gani baada ya haya matatizo yote kutokea, kwa sababu hatujaliongelea hili.
Labda nikwambie tu ukweli Matias, mimi mpaka sasa hivi katika kichwa changu hamna kitu chochote kile ambacho nakiwaza. Yaani sijui chochote kile cha kukifanya zaidi ya kutegemea tu muujiza wa Mungu. Unajua haya mambo yametokea tu ghafla kama ugonjwa wa kuambukiza. Yaani mpaka sasa hivi hata sijui naota au hali halisi, yani ndio hivyo tena.
Ni kweli usemayo. Ni ngumu sana kufikiria kitu cha kufanya hasa kwa situation ambayo uko nayo. Ila wakati unatafakari kitu gani cha kufanya mbeleni, mimi ningependa nikuahidi kitu. Ni hivi, natambua kama pale ofisini ulikuwa ukifanya kazi ya housekeeping, na najua kwamba ni mfanyakazi mzuri sana katika hilo. Kila mmoja ofisini pale analitambua hilo. So ningependa uwe unanisaidia kazi za humu ndani, na nakuahidi kwamba kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa kiasi fulani cha fedha ambacho kitakusaidia katika mambo yako while ukiwa unajipanga.
Asante sana.
No, Modesta.
Asante sana.
Please, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Asante sana Mati.
Naomba ukae, naomba ukae tafadhali. Please, relax.
Nashukuru sana Mati.
Usijali. Na kama unavyoona nyumba yangu mimi ni ndogo tu. Nafikiri haitakuchosha sana. Na kwa room ambayo nimekupatia, kwa jinsi tulivyopanga, pengine labda utakuwa hujapenda, kwa hiyo unaweza ukapanga vile unavyojisikia wewe. Si unajua bwana, mimi bachelor maisha yangu naishi kidume dume sana. Na nyinyi wanawake mna arrangements zenu jinsi mnavyopanga mambo yenu vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapanga vile unavyojisikia, na kama kuna chochote unahisi kimepungua, basi usisite kuniambia. Sawa?
Sawa.
Ya, sisi binadamu bwana.
Halo, leo natoa salamu yangu, naomba ipokea litoe langu chungu. Mimi ni tajiri na mchimbaji madini, tokea leo toe wako masikini, sibabaike na hili basi, ilondoa wasiwasi na magari manne mbili matuna Benz,
Za asubuhi Modesta. Ah, sauti nzuri. Umeamkaje?
Salama tu.
Mimi natoka naelekea ofisini, ila nafikiri vitu vipo bado kwenye friji na nimekuachia pesa kidogo ya matumizi kwenye kaunta ya jikoni. Kwa hiyo kama endapo kuna kitu unahisi kimepungua, you just go and buy.
Sawa.
Mimi nakwenda.
Sawa. Matias, lakini nikuandalia chai.
Yes. Unajua nini Modesta? Tangia nianze maisha yangu ya kazi sijawahi kunywa chai nyumbani. Always nakunywa ofisini. Utanisamehe sana.
Sasa yule ambaye alikuwa akipika chai ofisini ni nani?
Ah. Najua kama ni wewe, lakini kwa leo tufanye kesho maybe. Kesho.
Jamani, lakini si ni wewe ambaye ulikuwa unapenda kunywa chai wa kwanza. Sasa leo iko nyumbani tena mtu wa kwanza kuifungua, halafu nakataa.
Okay. Kesho. Sawa.
Sawa.
Acha niwahi.
Haya, kazi njema.
All right, thanks.
Bye. Karibu. Shikamoo.
Marhaba za saizi.
Salama. Karibu. Karibu kae.
Ah. Habari za hapa?
Salama tu. Karibu, nikusaidie nini tafadhali?
Oh. Jina langu naitwa Mrs. Milki Kuombwa, lakini wengi wamenizoea kwa jina la Mama Matias kwa sababu mimi ni mamake mzazi na Matias.
Hey mama jamani, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nimeshakaribia, nimeshapoa.
Karibu mama. Pole kwa safari. Naomba nikuletee kinywaji.
Nashukuru mwanangu.
Unatumia kinywaji gani?
Kinywaji chochote.
Juisi hivi?
Yeah.
Karibu.
Asante mwanangu. Unajua Matias niliongea naye asubuhi, akaniambia kwamba nyumbani kwake kuna mgeni. Nami nikapata hamu kubwa ya kuja kumuona mgeni. Yaani usiwe na wasiwasi kwa sababu Matias alishaniambia kila kitu. Kwa hiyo naomba ondoa wasiwasi katika hilo.
Yaani mama, kiukweli ni kwamba nilishapoteza kabisa matumaini. Yaani na hata mwelekeo nilikuwa sina kabisa.
Nikwambie kitu mwanangu, sio vizuri kwa binadamu kupoteza matumaini. Kupoteza matumaini ni kumpoteza pia Mungu, na kupoteza matumaini ni kupoteza kila kitu katika maisha yako.
Nimekuelewa mama.
Umenielewa eh? Sasa mwanangu, naomba nikusumbue kidogo, na naomba uniwe radhi katika hiki nitakachokuuliza.
Hapana mama, yaani wewe niulize chochote kile ambacho unajisikia kuniuliza.
Hivi katika maisha yako uliokuwa unaishi, umeshawahi kuwa na familia? Namaanisha kwamba labda ulishawahi kuolewa au kuwa na mtoto, labda na kitu kingine kinachohusiana na hili. Niambie, usinifiche.
Mama, labda tu nikwambie ukweli. Mimi ilikuwa ndo kwanza naanza maisha. Kwa hiyo katika akili yangu sikufikiria kabisa masuala ya uhusiano.
Hongera sana mwanangu. Mimi nafikiri nikuache kwa sababu inawezekana kawa nimekutoa jikoni. Ili uendelee na shughuli zako. Mimi nakakaa kidogo alafu nitakuwa nimeenda nyumbani kwangu.
Aha, sasa mama, mimi naomba nimalizie kupika, halafu tujumuike pamoja kula chakula cha mchana, halafu wewe ndo uende.
Mpaka nile tena.
Najitahidi sana mwanangu kupika chakula kitamu.
Asante sana mama.
Unajua nikwambie kitu mwanangu, eh? Siri kubwa ya mwanamke wa Kiafrika, ukiachilia mbali kwamba kupendezesha mwili wake, kupendezesha nyumba, lakini pia afahamu na kupika vizuri, kwa sababu kama atakuwa ameweza yote haya, atakuwa amesonga mbele sana sana tena. Mwanamke wa Kiafrika yeye ni mtu wa kujituma, mtu wa kuchapa kazi, mtu wa kujitoa, mtu wa kuangalia familia na jamii kwa ujumla. Lakini utakuja kuona wanawake wengine muda wao mwingi kazi ni kujipamba tu, mara marangi huku usoni, sasa watakavyoanza kujipaka, yaani mpaka wanajichafua. Nenda kamfuatilie huyo mwanamke sasa. Ukimwangalia sana huyo mwanamke, yeye mawazo yake yote ni starehe. Mbaya sana hiyo, mbaya. Mimi nakumbuka enzi zangu. We! Enzi za usichana wangu. Kwanza kipindi kile ilikuwa hamna ndoa eti leo ndoa imefungwa asubuhi, jioni ndoa imepotea. Hakuna. Unajua kwa nini? Sisi tulikuwa tunajitambua. Tunafuata yale maadili. Tunajua jinsi ya kutunza familia, kumtunza mume, kuangalia nyumba yako. Kila kitu tunafanya kwa usahihi. Hakuna kinachoharibika. Na huwezi kusikia kwamba eti ndoa leo umefunga eti kesho ndoa ikaanza kuyumba. Hakuna hicho kitu. Hakuna.
Lakini mama, kwa nini wanawake wa sasa hivi wamebadilika sana, hawako kama wale wa zamani?
Swali zuri. Hivi unajua ni kwa nini? Wanawake hawa sasa ni kwamba wao kama wao hawafuati yale maadili ya Kiafrika. Hawataki kabisa. Wenyewe wanadai kwamba wanakwenda na wakati. Hivi jamani, mimi niulize, kwenda na wakati ni kuvuruga maadili? Nikwambie kitu mwanangu, usidanganyike. Asikuchanganye mtu yoyote na asikudanganye mtu yoyote. Sijui umenielewa? Yaani wewe unachotakiwa ni kufanya kazi kwa bidii, lakini usisahau maadili. Jitume, jitoe, angalia familia yako, angalia kila kitu katika maisha yako, jipange vizuri. Usije ukaacha kabisa maadili ya Kiafrika na kukimbilia dunia na mambo yake. Hilo acha kabisa. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu basi. Bwana nimeshiba nalia sasa uroho. Mimi bwana nimekaa sana. Nifanye tu niende zangu kwangu. Shakaa sana.
Samahani sana kwa kuchelewesha kakangu.
Usijali, kwanza wala haujachelewa. Isitoshe mimi na wewe hatukuwa na miadi, kwa hiyo mimi ndio napaswa kukushukuru wewe kwa kunipa muda wa kunisikiliza. Acha nikuagizie kinywaji.
Hapana, hapana. Wala usisumbuke. Hapana kakangu, asante. Nashukuru lakini asante kwa sababu sijajiwekea utaratibu wa kuwa nachukua kinywaji sasa nikiwa kazini namna hii.
Aha.
Hata hapa kuja kuzungumza na wewe nimekuja kwa sababu tu umeonyesha nia ya kutaka kuzungumza na mimi, lakini kawaida waga nachukua break fupi na kurudi kazini.
Oh, okay. Well, kwa kifupi ni kwamba nilikuwa nahitaji kukufahamu. Niseme ukweli tu kwamba nimevutiwa na talent uliokuwa nayo, jinsi ulivyo. Kwa kifupi una kipawa kikubwa sana na nikajikuta navutiwa na kutaka kuongea na wewe.
Okay. Kwa kifupi naitwa Matilda. Ni professional dancer. Nafanya kazi kwa tenda. Tenda zenyewe zinakuwa ni kutangaza kampuni mbalimbali. Kwa kifupi naipenda sana kazi yangu.
Wow. Yeah, inapendeza. Ukweli hakuna kitu kizuri kama unapomwona mtu anaifurahia kazi yake. Labda nikuulize swali moja. Akitokea mtu labda akakwambia uache hii kazi then akuoe na akutafutie kazi nyingine ya kufanya, unaonaje wazo hili?
Kiukweli hapo kakangu itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa tena ni vigumu kuliko hata kumchinja kobe. Kwa sababu naipenda kazi yangu na hii ni kazi yangu. Na kama mtu akitokea akinipenda, basi inabidi yeye anikubali na kunichukua mimi kama jinsi nilivyo na sio kujaribu kunibadili mimi ili nimridhishe yeye. Isitoshe sina mazoea sana na wanaume.
Wow. Interesting. Una malengo gani ya baadaye?
Matarajio yangu ni kutimiza ndoto zangu, kusimama mimi kama mimi ili nisiweze kutetereka na adha ndogo ndogo za hapa na pale.
Aha. Nafikiri nimekuelewa. Sasa what if kama kuna mtu ambaye yuko tayari kukupa hivi vyote ila kwa sharti moja tu, uachane na hii kazi. Je, uko tayari?
Itategemeana, lakini still bado itakuwa ngumu kwa sababu still bado naipenda sana kazi yangu.
Ah.
Well, samahani lakini itanibidi nikuache kwa sababu unaona wameshaanza kunipigia simu. Si unajua tena nikikosekana kule mimi bila mimi kazi haiendi.
Aha. Okay, sawa. Unajua tumeongea sana na nimeshindwa hata kupata muda wa kujitambulisha. Anyways, mimi naitwa Matias. Japo taratibu zetu wa Tanzania sio tatizo kubwa sana. This is my business card, huh? Hapa pana jina langu, namba yangu ya ofisini, namba yangu ya mkononi na email. In case of anything usisite kunicheck.
Well, okay, nashukuru sana kaka Matias, nashukuru kukutana na wewe leo. Tutakutana tena siku nyingine. Yes, hello.
Swali hilo nieleze kwanza vizuri. Swali hilo swali,
Hey.
hebu niambie.
Ah, lete tuweke bwana, acha maswali maswali. Hebu lete mpunga huu. Wewe uliona wapi mama anamdhulumu mtoto wake bwana? Eh?
Haiwezekani. Kwema.
Sikia. Ah. Hello. Mambo. Niambie. Usinitanie bwana. Uko mbele uko nyuma? Haya. Sikia. Dakika moja.
Sasa unaenda.
Huyu bwana baba mmoja hivi ana mila yake. Sasa basi, yaani una bahati wewe. Huyu baba bwana anakutaka lakini anashindwa kukwambia. Na hata hivyo nimwambie enda kafuate hoteli, akishapata nitakwambia wewe uende.
Anataka mimi. Kanijulia?
Matilda, wewe ni mtu maarufu sana hapa mjini. Kwa hiyo usishangae kukujua kwake.
Anti, kwa kwangu maarufu na yeye kunijua kupitia umaarufu wangu. Havina shida sana. Mimi siwezi kwenda naye. Na kazi yangu naipenda sana kazi yangu. Mimi siwezi nikaenda.
Usiwe mjinga. Wewe chuna, hayo ndio mambo ya mjini. Eh? Nenda kachukue chako. Tatizo liko wapi?
Anti, ni kwa nini lakini wewe unanifanyia hivyo? Ha? Mimi sio mtu wa kujiuza lakini mimi sio mtu wa kujiuza anti.
Matilda, unaonekana mjanja sana kwa macho, lakini sivyo ulivyo. Na hujitambui, hujui thamani yako ikoje. Laiti kama ungejua thamani yako, usingeniambia haya ambayo unaniambia. Eh? Kwani wewe ukitoka hapa ukaenda kule, utavunjika mkono? Au ukaenda kule wewe utakufa? Utaacha uzuri wako utarudi hapa huna uzuri? Nenda kachukue chako alafu achana naye.
Hivi unajua sijakusimulia nilivyokwenda kwa Matias.
Aha.
Umekuta kuna mabadiliko.
Mabadiliko? Kuna mabadiliko gani sasa?
Matias anaishi na mwanamke. Lakini sio kana kwamba wana mahusiano.
Wewe mbona unataka kunichanganya? Sasa watu hawana mahusiano, wanaishije pamoja? Hii maana yake ni nini? Na inawezekanaje mtu aliyekuwa timamu kabisa kabisa anaweza kuishi na mwanamke nyumba moja alafu wasiwe na mahusiano, hasa kwa watoto wetu wa sasa hivi eh? Hii bwana haiwezekani bwana.
Kwa Matias inawezekana. Matias ni kijana ambaye yuko timamu sana. Na ukimwona Matias anafanya la kwake, basi ujue kabisa muda umeshafika.
Sasa wewe una uhakika gani kwamba hawa watu hawana mahusiano?
Uhakika nao, si kwamba nimekwenda nyumbani kwao na nimezungumza na yule binti kwa kipindi kirefu sana. Na hakuna alichonificha yule binti, kanieleza kila kitu. Na kanifahamisha kwamba kuishi kwao na Matias wanaishi kama kaka na dada. Na isitoshe yule binti alipata matatizo kule kwao, kwa hiyo Matias akaamua kumsaidia kuishi naye pale kwa muda. Vile vile nakumbuka Matias alishaniambia, mama, ukija nyumbani ukimkuta kuna mtu usione ajabu hicho kitu. Sijui umenielewa mpaka hapo. Umenielewa vizuri ninachokiongea?
Sasa nimekuelewa. Sasa labda nikuulize swali la kiudadisi.
Uliza.
Wewe ulivyomuona huyo msichana anafaa? Maana
Maana namaanisha nini? Endelea.
manangu ni kwamba kama umemwona huyo msichana anafaa, basi tumshawishi Matias ili aweze kumuoa. Kwa sababu wewe mwanao unamjua. Ukimwita hapa ukimuuliza atakwambia maneno mengi. Mara sijui mimi sijajipanga, mara sijui bado, mara yani unajua maneno yake, yani anakwambia maneno mengi sana. Sasa kama una hakika kwamba yule binti umeona anafaa, basi mimi nafikiri tumshawishi Matias ili amuoe. Kwa sababu moja kubwa. Kwanza sisi tumeshastaafu. Tunapaswa sasa tuhamishe maisha yetu hapa. Turudi kwetu Mwanza. Tukaangalie mambo mengine sasa.
Kiukweli yule binti nilivyomuona kwa mtazamo wangu, yule binti kwanza ni mkarimu, mcheshi, alafu mtii. Sijui maana siwezi kusemea moyo kwa sababu moyo ni kizibu, si ndio? Lakini yani huo kwa mtazamo wangu mimi nilivyomuona, anastahili kabisa yule binti kuwa mke wa mtu.
Sawa, kama ndio hivyo basi kazi kwako.
Vipi? Mbona umechange na umerudia nguo zako za kawaida?
Kwa sababu naondoka.
Ah, Matilda. Umesema leo tutafute hoteli nzuri na tulale wote mpaka asubuhi. Vipi, mbona umebadilika ghafla?
I've just changed my mind.
Ah, sweetheart. Ghafla hivyo? Huh? Okay, mimi najua labda tatizo ni pesa, si ndio? Sasa kama pesa
Tatizo sio pesa, Mr. Tupatupa. I've just changed my mind. Na naondoka. I'm leaving. Don't you dare touch me. Good evening, Mr. Tupatupa.
Matilda.